Njoo uniambie mwenyewe. Si tulikupeleka scanning. Umesema kwaitwa reception. Utasa. Atrasa. Okay. Umeona mtoto gani?
Girl baby.
Girl baby. Ameona msichana. Sasa unaamini utazaa huyo msichana? Si wewe ndio umemwona? Si umesikia amesema ameona nani? Umemwona vipi? Hebu tuonyeshe, tuambie. Si tuko tumemwombea aone. Sasa tuambie vile umeona.
Akiwa na afya, akiwa mkubwa, nimemzaa akiwa mkubwa.
Umemzaa akiwa mkubwa. Na ukapata ni baby girl. Na akiwa na afya. Wow. Nani anataka aone mchumba wake wala hajaolewa? Watanyosha wote nikaone hiyo sikuombei hiyo. Sasa baba, tumefinika baraka za huyu mtoto. Umemfunulia akawa ni baby girl. I speak the blessings of God. Atakuja hapa atashuhudia, na hata wale wanaotazama wataona yale mambo ambayo Mungu ameyatenda. I bless this baby girl and I speak protection upon him. Every arrows and every forces of darkness hazitakuwa na uwezo. In Jesus name. Amen. Ushawahi kuwa na baby girl? Ushawahi pata mtoto wa kike? Uko na mtoto wa kiume?
Wawili wavulana.
Wavulana. Kwa hivyo ulitamani wa kike? Wow. Si Mungu amekujibu basi?
Amen.
Semeni amejibiwa.
Amejibiwa.
Hata mimi nitajibiwa. So Mungu anakulinda. Umesema tarehe ngapi ndio unaenda kujipata mtoto?
22nd.
22nd
November.
This month.
Yeah.
Si ni kesho kutwa?
Yeah.
Leo ni tarehe ngapi?
20th.
20. Kwa hivyo umebakisha siku mbili?
Yes.
Haya. Unajua Mombasa niliombea mtu nikasema ajifungue saa hiyo akaanza kupata uchungu saa hiyo kanisani, ikabidi wamkimbize hospitalini. Tuombe saa hii. Ama hujabeba vitu. Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya, wacheni. Wacheni niwaambie. Hakuna kitu. So kama ni 22nd, Father, nimemtuma na baraka za Bwana na nimeomba Mungu atajifungua pasipo uchungu kwa ajili ya utukufu wako. Haya yote Mungu unayatenda kwa sababu ya wema wako. Nimemzingira kwa damu ya Yesu Kristo, hakutakuwa na attack, hakutakuwa na opposition, hakutakuwa na any kinds of forces. In Jesus' mighty name, God will protect you and the covering of the Holy Spirit will be upon you. In Jesus' name. Enda ujifungue kwa amani.